A true friend. Nilikuwa karibu because I wanted to know who you are, and believe me, you have my address, you can sue me, you can go to court and do the fuck you want. Steve Nice, you are not a saint. You're one of the culprits on this platform that have demeaned people. You're one of the culprits here amekuja kuonyesha wewe Steve Nice, hebu moderator wacha nikupandisha Steve Nice kwanza, let me bring up myself. You are not a fucking true friend. How many times did you throw me in the bus?
Wewe sikiza, hebu nyamaza.
Nilipokutana na Darama kuja hapa, pandisha mkundu wako hapa juu.
Nimeenda huko nikaambia Kate achane na wewe. Umenisikia nimesema nini?
You cannot talk up uende kwa Kate umwambie ati mtamsaidia. Wewe ni kesi ngapi tunapelekwa mimi na wewe kotini?
No, umenisikia nimesemaje?
How many news did we share me and you?
No, sikiza. Well, first of all, none. Hebu nikuulize,
First of all, we've shared news with you. Wewe ulinitumia news za Chris Kirubi tukashare. Ukanitumia news za watu. We've shared news with you and today Steve Nice I'm opening up for myself, not for you or for anybody else.
Umenisikia nimesema kwa Kate, nimeambia Kate akusikize asikujibu.
Kwanza mjue mimi niko na ukimwi guys. Hiyo ukimwi ni yangu na haihusu mtu yoyote.
First of all, ukimwi ni yako, si ni yako?
It's my fucking business.
Exactly, period.
It's my obligation either to take medication or not to take medication. I do not need validation or mtu akuja hapa ni defend. Ukimwi si yenyu hapa nyinyi wenye mko kwa hii live. Guys, 2-3 years ago, I find out that I was diagnosed with HIV and AIDS when I was sick. It was not part of my medical issue. I did something that called bronchoscopy. My medical issue was based on other things. Dana Rose, I like one thing about you. You are brilliant. You speak highly of good things, but I want to leo nataka kufunguka. Today is my day. Sitakuja hapa kukosea mtu jina. Kate tumenyonga na wewe na Kate nilikurecord because nilijua I could not trust you. Uruke kwa relationship 2 days later umeanza kuniita babe. A day after umetoka kwa relationship ya Peter Kinyongi unakuja kuniita babe. That was a red flag. I do not trust you from that point. So Steve Nice, you better be on my side or you want to choose the side that you want to be. But leo naongea Steve Nice, nisikize.
Biggie, wacha sikize. Can okay. I know you can, but let me tell you, I went there nikaambia Kate.
I want to speak. It's not alcohol.
Yes, you can.
It's not alcohol.
Yes, you can.
Ende. I'll build from zero. Kwani ni hata natoka TikTok. Nalipa kwa hii app. Hii app inanipatia nini? What has this app given me? Hold on guys. Wacha nipige screenshot alafu niwacropie mniambie kama huyu ni mimi ama ni yeye. Hold on. I wish ningekuwa na iPhone kwa hiyo simu nyingine. Mnaitaka wewe Steve usiniambie no Steve shut the fuck up and stay out of this situation because you are never there when things are getting nasty. All you do unakuja kusanitize. Steve Udema anakuja hapa kuni disrespect why? Why she disrespect? Is that how or not? Did you guys confirm it or not? Niko na more to it. Mnataka chai ama mtaki? Guys, wacha kwanza niwaambie ukweli leo. Wacha niwaambie Udem nimeongelea kwa simu nikalia. Hold on, hold on, hold on, hold on. What the fuck do you want, Steve Nice? Wewe mimi nilikuja hapa nikasema niko na ukimwi na ni mama mtoto wangu alinianika na ukimwi niko na ukweli Steve.
Bro, ni nini hiyo unaonyeshana wewe?
Okay? I don't need to prove shit to anybody. I'm living on my deposit amount that I've paid for the money. I'll be gone in 2, 3, 4 months, 9 years. I don't have to live. I just wanted to have a better life before nitoke kwa hii dunia. Yes guys, leo naambia ukweli. Steve, shukisha mkundi yako huko. You're my friend, I love you, but I'll say the truth today and forever.
Sawa, acha nishuke. Lakini usionyeshe
Nitaonyesha kile utakuonyesha. Don't control me. Guys. Yes, ni ukweli. I'll say the truth today. When my baby mama came here talking about my health, it was true. Niko na ukimwi na nimekuwa nikimeza madawa for the last 2.5 years. I find out when I was sick. Hata huo Kate nilimconfessia nikamwambia niko na ukimwi. It's not a fucking simple sentiment to talk about. Msikize leo. Leo nataka kuambia ukweli. Madawa ndio hizi na meza. Hizi ni madawa za ukimwi. Guys, hizi ni madawa za ukimwi. Mnataka kujua wazimu ni nani? Mimi ndo wazimu wa mwisho. Mtajua wazimu ni nani? Wazimu ni Big Daddy. Hizi ni dawa za ukimwi. Those are Davados. Hizo ni za nani? Ngoja, ngoja kwanza niwaambie ukweli leo. Kwani mtakuja nihangaishe? Huyo bibi ya Peter Kill na kuonyesha kinembe yake mpaka kila mahali. Me I have nothing to lose. Si mlisema mimi ni wazimu. I'm going with it. Ngoja guys. Nimemwaga dawa za ukimwi chini. Wacha niziokote kwanza.
Guys, hizi ni madawa za ukimwi. I'm even running out. I need to get a new case. Wewe Lady Monique, Lady Monique, don't even dare me right now. It's not a good time to talk to me. Guys, I'm saying the truth. Hizi madawa na meza ni za nini? Oh, yo, you guys, ngoja nikote dawa za ukimwi. Nibaki ngapi? Ngoja nihesabu. One, then two. Nibaki ngapi? One, two, three, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Okay. Let me tell you guys one thing that you don't want to hear. Mimi sina siri. Nilibaki mimi ninajibu sina siri. Okaro, Okaro, leo I'm talking about things that people, most of you don't want to hear. And I said the truth. I don't fear anybody. Wewe Kate, bibi ya Peter Kioi, ndakulipia rent until upate vile utajisaidia because I helped you. You are helpless. You are roaming around with a man who cannot pay your bills. All he does ni kukudisrespect left, right and center, but leo nakwambia ukweli. Nisikize, Kate wa Kioi, hii chai ni yako leo in a short form. Hadi huo msichana uko nayo kwa nyumba yako una protect. Niko na kinembe yake nilinyonga na yeye. Huyo Frida, I didn't want to hurt you, but you make me do it. So let's go for it. You decided to choose it the wrong way. I don't give a fuck. I loved you. I was planning on staying with you or telling you the truth, but you decided to stab me in the heart. When you are busy ignoring me, Frida was busy giving me some. You want evidence? Na kutumia each and every one of them. Mimi guys, I don't give a fuck about shit. Guys, niko na ukimwi. Hata huyo Kate nilimwambia ukweli. I'd never lied to her. Nilimwambia I'm HIV positive, I've been taking medication. Frida, don't even show yourself in the camera. I have a video. Nilikurecord tukinyonga na wewe. Na ukitaka ndatumia hiyo Kate aone saizi. Mimi I'm a fucking fire motherfucker. I don't give a shit. I'm dying, guys. I don't have anything to live for. I'm HIV positive. I didn't even lie to Kate. Nilimwambia ukweli. And this is the day that I'm coming. Leo nataka kublast internet, guys. Before mni troll, before baby mama kuja hapa kuniongelelea. That shit was true. Sikuficha mtu, but because nimekuwa comedy. Hey, okay. We're moving on. Mnatakaga chai yangu? Leo chai yangu mimi mwenyewe naipeana hapa hapa kwa mtandao because huu mwanamke mjinga mwenye nimelipia nyumba anakuja hapa kunikosea heshima. She's always disrespecting me, thinking that I'm desperate. Do you even know the women that I'm talking to? You're not even in my fucking class. You live in Kenya. I can assault you with as little as two, three, $400. You fucking think that you are somebody to me. Guys, let me speak of, I'm giving you guys my tea today. It's not even about Kate. Kate, sina time ya kukupea. You are not worth my tea, but I'll say the truth about myself. Hii ukweli ni yangu. Wacha kwanza ni block mkundu yake everywhere. Moderator, mniblokie mwanamke. Na Kate, kama unasikiza hii live, jua huyo Frida mwenye uko nayo kwa nyumba yako, hii nyumba yenye nimelipia, alikuwa ananinyongesha na niko na video ndakutumia. Thank you. Niko na video yangu na yake. Frida was nyongaring with me when you're busy acting up. She was giving me some good pussy, making me calm. Ndio ujue mabeshte, the type of friends that you have. You stupid ass motherfucker. Mimi nimekuja kukuolea bako nafikiria ni wewe unajua na kujua vile kushinda vile nakujua. Huyo Frida mwenye nimekaa kwa nyumba saa hizi, Frida, mwambie ukweli, tell her the truth ama nimpatie evidence before nimpe. I don't give a shit about it. Mimi hukuwa unanilipia bills. I was not paying your fucking bills. Na kutumia pesa every time, na kutumia mpaka pesa ya kunywa pombe. You're fucking broke. Nimekufanya mchango kwa platform yangu. Dana Rose, panda hapa juu. You're my enemy, but you're my best enemy. Dana Rose, bring us up here.
Leo nataka kufunguka, Diana Rose. You've said so much about me, but today I'm willing to give you the tea in your own cup. Diana Rose, panda hapa juu. Kapunye, panda hapa juu saa hizi. I want to give you the tea. Guys, me na cheese, I feel like I'm losing my head. Diana Rose, panda hapa juu. Panda hapa juu. Huyu ni Frida. Frida uko na We Roach, wacha kutoa Frida Roach. Koma. Frida is my G, but I say the truth. Steve Nice. Enda kwa Steve huko kwa Kate vile unataka kusimba, but nitasema ukweli yangu.
Unanitafutia nini? Unanitafutia nini?
D. Most of people don't like you on this platform, but you speak the facts. Hold on, let me pick this call. What the fuck do you want on my phone? Wachana na Steve. Steve Nice ni nyoka. Steve Nice kwanza I'm cut off as from today. He can go wherever he wants. What Gidi Konye, Steve Nice he's been helping me exposing people. So if you are going to court, he will be the first person to be exposed. Niko kwa hiyo live na Sudo. Hebu shukisha mkundu yako pia kwa simu yangu toka. Wewe Steve Nice, niko kwa hiyo live na backup account yangu, wewe na Kanairo, nyinyi ni watu mmenisaidia kukuja kukosea watu heshima. Steve Nice, I know you are not a true friend. Nilikuweka karibu because I wanted to know who you are, and believe me, you have my address, you can sue me, you can go to court and do the fuck you want. Steve Nice, you are not a saint. You're one of the culprits on this platform that have demeaned people. You're one of the culprits here amekuja kuonyesha wewe Steve Nice, hebu moderator wacha nikupandisha Steve Nice kwanza, let me bring you up myself. You are not a fucking true friend. How many times did you throw me in the bus?
Wewe sikiza, hebu nyamaza.
Nilipokutana na dada kuja hapa, pandisha mkundu wako hapa juu.
Nimeenda huko nikaambia Kate achane na wewe. Umenisikia nimesema nini?
You cannot talk up uende kwa Kate umwambie ati mtamsaidia. Wewe ni kesi ngapi tunapelekwa mimi na wewe kotini?
No, umenisikia nimesemaje?
How many news did we share, me and you?
No, sikiza. Well, first of all, none. Hebu nikuulize.
First of all, we've shared news with you. Wewe ulinitumia news za Chris Kirubi tukashare. Ukanitumia news za watu. We've shared news with you and today, Steve Nice, I'm opening up for myself, not for you or for anybody else.
Umenisikia nimesema kwa Kate, nimeambia Kate akusikize asikujibu.
Kwanza mjue mimi niko na ukimwi, guys. Hiyo ukimwi ni yangu na haihusu mtu yoyote.
First of all, ukimwi ni yako, si ni yako?
It's my fucking business.
Exactly, period.
It's my obligation either to take medication or not to take medication. I do not need validation or mtu akuja hapa ni defend. Ukimwi si yenyu hapa nyinyi wenye mko kwa hii live. Guys, 2-3 years ago, I find out that I was diagnosed with HIV and AIDS when I was sick. It was not part of my medical issue. I did something that called bronchoscopy. My medical issue was based on other things. Diana Rose, I like one thing about you. You are brilliant. You speak highly of good things, but I want to leo nataka kufunguka. Today is my day. Sitakuja hapa kukosea mtu jina. Kate tumenyonga na wewe na Kate nilikurecord because nilijua I could not trust you. Uruke kwa relationship 2 days later umeanza kuniita babe. A day after umetoka kwa relationship ya Peter Kinyongi unakuja kuniita babe. That was a red flag. I do not trust you from that point. So Steve Nice, you better be on my side or you want to choose the side that you want to be. But leo naongea Steve Nice, nisikize.
Biggie, wacha sikize. Okay. I know you can, but let me tell you, I went there nikaambia Kate.
I want to speak. It's not alcohol.
Yes, you can.
It's not alcohol.
Yes, you can.
It's not alcohol speaking.
Yes, you can.
It's me speaking.
You can. I will, but mi nimeambia nikaambia Kate akusikize kwanza.
Unamwambia ati aongee utatumia hizo.
No, nimesema aongee.
Kate, are we not being sued? Wewe na wewe, mimi na wewe tunakuwa sued hapa America because of hizi vitu.
Kwani hujasikia na wewe? I just fucking told her to wait until you are done.
Wait for what? Did I wrong her?
Umalize alafu ya kuaddress akimaliza.
Did I wrong her team? Do you know how much I've spent on this lady for the last few days that I've been talking to her? Amekwambia ni pesa ngapi nimetumia on her? Did she tell you?
So kuje uandike kinembe yake cause umemfanyia kitu.
I don't have to do for everything for I don't have to do shit for her. Hold on, hold on. Rich is calling me. Fuck. Yeah, Rich.
But you don't need to expose somebody just because umempatia kitu.
What's going on?
Koma.
What's up? Uh-huh. Which one? Which one? The green one or the red one? No, listen. This is what we'll do.
This is what we'll do. Just listen to me. This is what we'll do. When we get back tomorrow, I want us to go through all those things so that I can give you the list and you see what has been cancelled, what has been called off. Okay. So which one are we holding? The red one or the green one? The new one is to be given or not to be given? Okay. I got you. Okay. Bye then. I'll talk to you tomorrow. That was my boss that I highly respect. So Steve Nice,
Yeah.
wewe nilikuambia niko na ukimwi ama sikukwambia?
Well, we all know. Yeah, you told us.
Hey, say the truth bana. Don't say we all know. Who is we?
Uliniambia yes.
Shut the fuck up and answer the question as I'm asking you. Nilikuambia niko na ukimwi ama sikukwambia niko na ukimwi? Hiyo ukimwi mnashinda mkinistress nayo hapa, Steve Nice.
You told me. You said yeah.
Hata huyo Kate wa Peter Kio. Hebu kwanza mwambie Steve, call hakuja kwa hii live. Today, leo nataka kufunguka. I'm tired of being taken advantage of. I want to be vulnerable and be as honest as I've always been. Can you tell her to come on this live? Kama ako na nini? Kama ako na matiti mbili na matiti tatu. Leo nataka kufunguka guys. I'm tired of hizi stories mingi zina mashina mkinibasha hapa nayo.
So ni story yenyu na Kate ama ni nini, ni nani mwingine yako?
Ni general story, story yangu na Kate na wewe na Diana Rose na hizi stories zenyu mnashinda mkiniambia hapa, oh, sijui sina maisha US, sijui sina nini. I want to speak today. Bring her up. You call yourself my friend, right? You followed me down countless times. You came and see me to the hospital. When my shit was falling apart, you were the first person mkisema sijui oh, naweza pata information ya Biggie. Was I hiding, Steve? Nilikuwa kwa nini? Nilikuwa najificha.
No.
You've been my buddy for all this time, but you're the same person who is always throwing me under the bus. I like you as a person, Steve.
Wapi what do you mean wewe boy?
I love you as a fucking brother, motherfucker. Shut the fuck up, Steve. Hii si live yako. Shut up. I'm talking. I want you to listen to me. Mara ngapi hata tumeenda kwa huyu live, umehost huyu Diana Rose, mkiniongelelea vibaya, telling shit and ABCD na siongei.
Don't ask me questions then.
Sasa hivi nimepata work permit. I'm elevating myself from what I was to what I want to be. I'm still being pinned down with my fucking past. I picked this lady from nowhere, nikajaribu kumsaidia. Ude mata mimi hata did not, I swear to God, Steve, I like women.
Yeah.
You know me, unajua mimi ni mtu napenda madem. Mimi sikukuwa hata na intention ya kuenda na Kate. When Kate started talking to me, it was a specific reason.
Yeah.
Nilikuwa najua namchangia. Kate akaanza kuni nice, akiniita babe, niweke moderator, sitaki watu wanitroll, but I had prepared for her, nikamwambia ukikuja kwa platform yangu be prepared for trolls. Watu watakutroll because these people will not believe your story as I do. I ended up liking her the way she was presenting herself. Sikujua ni mtu mwenye atakuwa lose, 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 lose. Wewe mbona hukumsaidia? Na wewe ulikuwa uko na pesa kunishinda, Steve. Say the truth. You are a fucking pilot. I'm a fucking nobody who is hustling and making ends meet at the end of the day.
See, we helped the lady. Me, I thought ilikuwa ishia hapo and then nikuona watu nasikia
Ilikuwa ishi hapo until I got hooked up into it because the sentiment of the story was not ending up in there.
uliona nyonyo ama
It was too sweet. I got hooked up in the whole situation.
what was sweet? Oh.
Anyway, that is not the issue. The issue yesterday,
So what's the issue? Why are we here?
you don't know why you're here. You're acting like ni kama umetoka shule jana. Steve Nice. Najua mimi na wewe ni wakongwe. I might be wakongwe than you because wewe ulikuja America na wazazi, mimi nimejileta America nikajitafutia maisha.
Bro, hizo stori za kushinda ukituambia stori za 10 years ago achana nazo.
Just listen, man. Shut the fuck up for a minute and listen. I love you as a brother, man. I will always love you. I don't give a fuck. Hata kama mnataka kunipeleka jela, mimi hata kama mnataka kunip, I don't give a fuck about that shit. But I'll tell you the truth. You knows the sentiment of this whole story. Unasikiza? Somebody like Kate knows that it was our whole situationship was an accident. It wasn't something that was supposed to happen. Leo naamka napata D hapa amenichamba. D anasema, "Hey, Big Daddy amepata work permit. Ile si green card." Diana Rose, who told you I needed a green card? I'm fucking dying. If I can have a work permit and work and get paid, why would I fucking?